Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni Abu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata habari zote ambazo tunakuwa tumekuandalia hapa. Wavuvi mkoani Mwanza wametakiwa kujitathmini na kujiangalia kwa undani zaidi kwa uvuvi wanaofanya, kwani wanazidi kuharibu mazalia ya samaki. Hii yote imekuja mara baada ya kuonekana baadhi ya wavuvi wakifanya uvuvi haramu kwa kutumia nyavu ambazo sio nyavu sahihi kufanyia shughuli zao za uvuvi. Sasa hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama cha wavuvi mkoa wa Mwanza wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Amesema kuwa ipo haja ya wavuvi kukaa na kujitathmini kwamba shughuli wanazozifanya, je, ni shughuli ambazo wanahitaji baadaye ziwanufaishe na kizazi na kizazi kiendelee kunufaika na shughuli hizo za uvuvi, kwa maana kwamba nyavu wanazozitumia ni halali na je, uvuvi wao wanaofanya ni wa halali kwa ujumla. Pia baadhi ya wanachama katika chama hiki cha wavuvi wameweza kuchangia mada hii na kusema kuwa ipo haja pia viongozi wa serikali hususan wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa kuweza kuwasaidia jambo hili, kuweza kufanya utafiti na kubaini wale wote wanaofanya shughuli hizi za uvuvi haramu na kuweza kuwatia mbaroni, na kama sio kuzuia basi kuweza kuwakataza kabisa na kuacha kufanya shughuli hizi za uvuvi haramu, kwani unateketeza mazalia ya samaki na kufanya ukosefu wa samaki katika ziwa Victoria. Langu jina mimi ni Hudi Hudi. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Licha ya sisi nafikiri tulishawahi kufanya mazungumzo na tukaongea juu ya hizi bei kwamba bei zimeshuka, lakini bado zinaendelea kushuka kila wakati, na tunavyozungumza sasa, tangu mara ya kwanza tumeongea hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Lakini pia tuna kamati ya ushauri ambayo huwa inakaa kwa maliziano kati ya wenye viwanda na kamati hiyo kupanga na kusikilizana. Lakini kwa bahati mbaya sana tunakuwa sasa wenzetu wanakuwa nyuma, wanakuwa nyuma kutushirikisha kuangalia hizi bei zikoje. Na hivyo tunavyoiomba serikali sasa kwamba hebu tuliangalie kwa pamoja, hizi bei zimeshuka sasa kupita kiasi. Lakini tunavyosema bei zinapokuwa zimeshuka kupita kiasi zinapelekea sasa kuchochea uvuvi haramu. Uvuvi haramu utaongezeka kwa sababu gani? Kwamba italazimika sasa wavuvi wahakikishe wanapata samaki wengi ili wajipatie kipato kikubwa. Kwa sababu akiwa na samaki wachache, manake bei zilivyoshuka sasa hivi na gharama za uendeshaji ni kubwa, hawatapata pesa. Kwa hiyo tuna wasiwasi kwamba sasa uvuvi haramu utaendelea kuchochea kufuatana na bei hizi kushuka. Lakini tunapozungumza habari ya mabondo, kwamba viwanda vya mabondo sasa vinanunua mabondo ya gramu 7 mpaka 14, ambayo ukiangalia kimsingi gramu 7 mpaka 14 ni samaki wa nusu kilo. Kwa hiyo hapo sasa pia vinaongeza kuchochea uvuvi haramu. Kwa hiyo uvuvi haramu umeongezeka kufuatana na vichocheo vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaomba biashara ya mabondo ifanyike kwa mujibu wa sheria na ifuate taratibu za kisheria.
Na tulikuwa tunaiomba serikali yetu iweze kuwa na mafuta ya wavuvi ambayo yatawasaidia wavuvi kupunguza ukali wa gharama za matumizi yao. Kwa sababu tukiwa na mafuta ya wavuvi angalau kwa mfano kama sasa hivi kwa bei ya hapa mjini bei ya mafuta ni shilingi 3,090, 3,144. Sasa serikali ingeliangalia kwamba kwa wavuvi basi wafanyie hata 2,000 500, yani kuwe na punguzo hata la shilingi 500 ili kuweza kuwasaidia wavuvi kama ilivyo kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo wao wanapewa pembejeo, bado wanapewa mikopo, lakini mvuvi mpaka leo hii bado hawezi kupewa mkopo wala hawezi kupewa pembejeo. Na mwisho tu zaidi, labda niwaombe wakurugenzi wa kila halmashauri inayozunguka Ziwa Victoria, niwaombe wakuu wa wilaya tuweze kushirikiana kwa pamoja kupiga vita uvuvi haramu. Na wavuvi wakilisikia hili nalo wanaweza wakalifanyia kazi.
Tunateseka wakati wizara ipo, serikali ipo. Si ni wafanya biashara bana, lazima tufike sehemu na sisi tuangaliwe kwa macho mawili, maana tunaingiza mapato, tunaingiza kodi, lakini si hatutazami kwa hilo. Si tumetelekezwa. Kama mimi kilo moja ya samaki naweza karibu ushuru shilingi 300, serikali hiyo hela inaenda, si inaenda serikali. Serikali iko wapi hainitazami? Hasara ninazozipata. Nimekatika milioni 12 ndani ya mwezi mmoja. Na mimi leo nafanyia biashara ya mwekezaji. Hamna. Serikali yetu iko wapi? Mama tuangalie hilo kwa macho mawili. Waziri anafanya nini? Mimi naongea kwa machungu toka moyoni. Niko tayari wanipeleke kaburini. Naongea kwa machungu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.